Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition leo wamekuwa kule Ukambani, Machakos County, ambako Rigathi Gachagua alikuwa ameenda kuhudhuria hafla ya mazishi. Na baada ya hapo, watazamaji wangu, kama ilivyo desturi ya Rigathi Gachagua, ni lazima aingie ground aendelee kuzungumza na wananchi. Na kitu kimoja, watazamaji wangu, nimekuja kujifunza na watu wa Ukambani ni kwamba wamemkubali Rigathi Gachagua. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu. Rigathi Gachagua amekuwa akielekea kule Ukambani kwenye ziara zake za kufanya ibada, mazishi na pia kisiasa. Na kwa kweli, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa akipokelewa vizuri. Sasa hivi kule Ukambani kumekuwa ni kama nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi ambaye sasa hivi, watazamaji wangu, anaweza kubishana na Rigathi Gachagua pale Ukambani kung'ang'ania kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto kupenya na kuingia Ukambani sasa hivi, watazamaji wangu, inazidi kuwa vigumu. The United Opposition inazidi kumea mizizi, inazidi kukita kambi, inazidi kupendwa na wananchi na kukubalika pale ground. Watazamaji wangu, Rigathi Gachagua yeye hahitaji watu wa kulipwa ili wahudhurie mikutano zake. Umati watu wamekuwa wakijitokeza kwa hiari yao kutaka kusikiza kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio kiongozi sasa hivi hapa nchini Kenya ambaye amekuwa maarufu chini ya muda mfupi sana tangu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment mwaka wa 2024 na mwishoni mwa mwaka wa 2025 tayari Rigathi Gachagua aliongeza umaarufu wake maradufu. Walidhani ya kwamba wakimwimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza watakuwa wamemmaliza kisiasa, lakini ni huyo Rigathi Gachagua sasa hivi, watazamaji wangu, ndio amekuwa tishio kwa William Samoei Ruto, mpaka wanamtumia goons, wanamtumia polisi wampige tear gas. Basi mbona kama hawamuogopi, ni kwa nini wamfanyie vitendo kama hivi vya unyama, ili hali yeye Rigathi Gachagua hajafanya kitu kibaya, yeye tu ni kuingia ground kuendelea kukutana na wananchi. Wakati wa Rigathi Gachagua umefika, watazamaji wangu, kukabiliana na William Samoei Ruto proper, na tayari William Samoei Ruto ameanza kujionea mwenyewe hapa kwa Rigathi Gachagua hawezi akatoboa. Ground imeamua ni one term, ground imeamua ni Ruto must go 2027. Na kwa hivyo hata serikali ifanye vipi, itume goons, itume polisi, itume nani ampige Rigathi Gachagua tear gas, bado inakuwa ni vigumu kwa wananchi kubadilisha msimamo wao kuendelea kusupport Rigathi Gachagua pamoja na the United Opposition. Kwa mfano siku ya leo, watazamaji wangu, anataka niwaonyeshe vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa kwa mbwembwe, shangwe na nderemo kule Ukambani, Machakos County, baada ya kuhudhuria sherehe za mazishi. Kabla sija kupeleka pale ground uweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition wamepokelewa kule Machakos County. Ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Hapa Mitaboni mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Mitaboni mnasemaje? Mnasema ni one term? Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimeona hapa mko sawa. Hapa naona mko sawa. Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wenu. Huyu Kalonzo ndio kiongozi wenu. Mnataka kumsukuma mbele? Mko na vifaa ya kazi? Atasukumwa na nini? Atasukumwa na nini? Gen Z mpo? Mko na vifaa ya kumsukuma? Mmechukua? Mmechukua? Wacha nione mtu hapa na kura, hapa na kura, hapa na kura. Mimi nataka nikutangazie tukiwa na huyu Kalonzo, my cousin. Hi cousins. Hi cousins. Cousins, hi. Na huyu kuzo mnamjua? Anaitwa nani? Unajua sasa sisi tumechanuka. Unajua hapo mbeleni Tulikuwa tunakaa familia haijuani, familia haikai, tukapata hasara. Sasa tumeketi kama familia ya kazi, tumesema sasa kama familia, wacha tupange mambo yetu pole pole, tupange tusipange, makazi ni wapendane wasipendane, watafute serikali pamoja wasitafute. Mimi nataka kumwambia nikiwa hapa na Kalonzo na huyu Wamalwa, hii serikali imepatikana, imepatikana. Labda nyinyi Wakamba mtuangushe, eh? Labda nyinyi Wakamba mtuangushe, na mtatuangusha mkikataa kuchukua kura na voter turnout siku ya kura kujitokeza. Pale kwetu mwaka wa 2007 tukaona Kibaki hapo kwa shida, tukachukua kura zote kutoka watu. Tulikuwa naenda police station, tunaongea na OCS, tunampatia kitu ya kukula, anatupatia mahabusu, anaenda anapigia Kibaki, anarudi kwa sel. Eh? Tunaenda hospitalini, tunapata mgonjwa kama ako ICU, hajaingia ICU, hata kama aongei vizuri na hata aone vizuri, tunambeba na wheelchair, anaenda anapiga kura, anarudi wapi? Hii ndio kura nataka ipigwe Ukambani. Mtapiga namna hiyo? Na mimi nataka mjipange kila polling station. Wazee wale wanaongoza wanakuwa na list ya kila mpiga kura. Anakaa pale kwa gate ya station. Akiona umeingia anatik, akiona umeingia anatik. Ikifika saa 7 kama fulani wa fulani hajafika, bodaboda anakimbia inamchukua analetwa. Unasikia? Mimi sijawahi poteza uchaguzi hata moja. Mimi nilikuwa kampeni ya Kibaki akapita. Nikakuwa kampeni ya Uhuru akapita. Huyu Kasongo hii mtu ambaye anegeuka mimi. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Si mimi nilimsaidia? Si mimi nilimsaidia? Sasa nikijaidia nyinyi Wakamba mtajikuna. Mnataka nisaidie nyinyi? Lakini tutaongea. Nataka ndio tuongee, nione vile mtaandikisha kura. Muandikishe kila mtu amefikisha miaka 18. Mama mzee, kila mtu, hata wale wako
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hali ni ile ile, wimbo ni ule ule wa one term Ruto must go. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara ya kwamba William Samoei Ruto alifanya makosa kumuondoa huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu ni huyu Rigathi Gachagua sasa ndio amekuwa shida, amekuwa kikwazo, amekuwa tishio kwa William Samoei Ruto. Kule Mlima Kenya Rigathi Gachagua amefunga kila mahali. William Samoei Ruto kukubalika sasa hivi inakuwa ni vigumu. Sasa Rigathi Gachagua ambaye wanasema ni mkabila, ndio huyu ameanza kuingia maeneo mengine, na hata hayo maeneo mengine anakubalika tu kama kule manyumbani mwao. Ni mwaka uliopita watazamaji wangu, Rigathi Gachagua alipiga msafara wake wa kisiasa kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Na katika hayo maeneo yote ambayo Rigathi Gachagua alizuru, alikuwa anapokelewa vizuri. Hatukuona upinzani wowote ambao uliibuka ama wananchi wakaanza kusimama dhidi ya Rigathi Gachagua. Yaani Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, sasa hivi amekuwa national leader. Wachana na wale ambao wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, wale ambao wanasema Rigathi Gachagua ni mtu wa shares. Hata hii ODM ambayo inataka serikali pale mwaka wa 2027 imeanza tu kuzungumzia mambo ya shares. Kwani ni nani ambaye ataingia serikalini bila kuahidiwa mambo fulani? Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaitisha hizo shares ambazo walikuwa anaitishwa na walikuwa wameahidiwa na William Samoei Ruto, yeye alisemekana ni mkabila, yeye anapendelea maendeleo kwa jamii moja. Lakini hata baada ya kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hizo jamii zingine zimeweza kupata hayo maendeleo ambayo yalikuwa yanasimamishwa na Rigathi Gachagua. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua na the United Opposition wanazidi kukubalika pale ground. Je, kwa eneo lako ambalo uko hapa nchini Kenya mambo yako vipi? Mko kwenye upande wa the United Opposition ama bado mko kwenye upande wa two term? Hebu niachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.